Tu,
Ni wewe Bwana,
wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana,
Wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Wewe Bwana,
Wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Twakuabudu.
Wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Twakuinua.
Wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Oh, watawala.
Wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe Bwana,
Wewe tu Bwana, ni wewe tu.
It's only you, Father. It's only you. It's only you, Father. It's only you. It's only you, Father.
It's only you, Father. It's only you.
Yeah, it's only you.
It's only you, Father. It's only you.
We surrender to you. Only you, Father. It's only you. It's only you, Father. It's only you. It's only you.
It's only you, Father. It's only you.
It's only you.
It's only you, Father. It's only you. Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Thank you, Jesus. Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, Baba, ni wewe, mwanzilishi ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, Sema neno, neno moja na moyo wangu utapona.
Sema neno, Neno moja, moyo wangu utapona.
Sema neno Bwana. Baba, sema neno kwa kanisa na moyo wangu utapona.
Sema neno, neno moja na moyo wangu utapona.
Baba, sema neno kwa watu wako na moyo wangu utapona.
Sema neno, neno moja, moyo wangu utapona.
Baba, sema neno kwa maisha yangu na moyo wangu utapona.
Sema neno, Neno moja na moyo wangu utapona.
Sema neno Bwana. Mfalme, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, tunakuabudu, tunakutukuza Yawe. Tunasema asubuhi ya leo Bwana, ukanene na mioyo yetu. Tumekubali Bwana, bila wewe hatutaweza, bila ukuu wako na bila uwezo wako Bwana hatutatoboa. Tunaomba ukanene ni kwa ajili ya nyumba zetu, ukanene ni kwa ajili ya maisha yetu, ukanene ni kwa ajili ya biashara zetu. Katika jina kuu la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi, tumeomba na hata tumeamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Basi watazamaji wetu, ninawakaribisha katika kipindi hiki na masaa haya ya ibada yetu mchana wa leo, mwisi mkiwa mahali ambapo Bwana ametayarisha ni kwa ajili yenu. Ninawakaribisha pia mnapotumia masaa yenu kuisikia hii sauti. Bwana asikubali maisha yenu ibaki vile, akafanya utofauti katika maisha yenu. Ni asante, ni kwa ajili pia wewe uko kwa ibada mahali hapa, pia ninakukaribisha, maana Mungu anaenda kunena na wewe kwa muda wa masaa machache. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikuletee sauti ya mbingu kwa dakika 43, na kutoka pale mbingu itakuwa imefanya makubwa na tutakuwa tunaweza elekea manyumbani kwetu. Enda nami kitabu ni kile cha Mathayo sura ya 28 na pia unifungulie Genesis chapter 26 verse 1 up to 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutasoma soma kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Eri, umekaa mbali sana mimi. Angalia hii kiti iko hapa. Sababu leo tutasoma soma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimefika Mathayo 28, mstari ni huo wa kwanza mpaka mstari ni huo wa kwanza mpaka wa 18. Ukifika pale sema amen. Mbona imeenda haraka aje? Lakini naona hajafika. Nimesema ni Genesis chapter 26 verse 1 up to 18. Mathayo 28 verse 1 to 18. Shikilia tu moja, maana sote tutapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuanze na Genesis. Maandiko inasema ikawa njaa katika nchi hiyo, bali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya! Nami nitakuwa pamoja na wewe na kukubariki, maana nitakupa wewe uzao wako nchi hiyo, nami nitakufanya imara kiapo, nitafanya imara kiapo niliyoapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitakuwapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia wataikaribia. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakaniua, kwa sababu kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa umbo na uso. Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka akicheza cheza na Rebeka mkewe. Abimeleki akamwita Isaka akasema, yakini huyu ni mke wako, mbona ulisema ni ndugu yako huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini Hii uliyotuletea? Labda mtu mmoja angalilala na mkeo bila kufikiri, awe angalitutia hatiani. Basi Abimeleki akaamuru watu wote akisema, asimunguze mtu huyu au mkewe, lazima atauawa. Haleluya.
Amen.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimo kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyo akawa mkuu zaidi kusitawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, au Wafilisti wakamuhusudu. Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifunika wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba baba siku za waliovisima siku za babaye Ibrahimu, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifunikia baada ya kufa kwa Ibrahimu, naye akaviita majina kufuatilia majina aliyoviita babaye. Aha, Mathayo inasemaje?
Mathayo kifungu ni cha 28 mstari ni ule wa kwanza. Nasema hivi: hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene, Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Eh?
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambia wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya mmekwisha waambiwa. Mstari wa 8. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika mguu, wakamsujudia.
Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakapokonia. Amen.
Amen. Na mstari wa 16.
Mstari wa 16. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule waliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mungu aibariki neno lake.
Amen.
Mpendwa mtumishi wa Mungu ambaye umepata nafasi ya kupata kuipokea sauti ya Mungu siku ya leo. Kitu moja ningependa kukuambia, poleni kwa wale nimesoma maandiko marefu sana, najua kwamba hamjanizoea kwa hayo. Mmezoea nasomanga mstari mmoja na naenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa naambia mtu mwingine hiyo ni kwa kuwa niko mtume, lakini sababu ni mchungaji nikaambiwa pia ni vizuri hiyo habari yote inafika kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikufundishe kitu inaitwa authority with power. Authority with power. Today we are in celebration. Bwana asifiwe sana. Na tunasherehekea kufa na kufufuka kwake Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukiwa katika hali ya kufufuka kwake Yesu, mimi sitaki ukae pale kwa kuangalia kufa kwake, sitaki ukae pale kwa kuangalia kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka uangalie authority and power ambayo alikuwa anaendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana siku ingine nikiongea nikakwambia kwamba kuna vitu ambazo lazima zifanyike ili upate kwenda kiwango kingine. Haleluya.
Amen.
Kuna baadhi ya maneno lazima ya neno kwako ili upate kwenda kiwango kingine. Kuna baadhi ya matendo lazima utendewe ili upate kwenda kiwango kingine. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuzaliwa kwake Yesu na kukua na kupata kufa pale msalabani ilikuwa nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kurejesha uhusiano wake na mwanadamu, ili kurejesha uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini baada ya hayo yote, tunaona ya kwamba kuna watu hata hivi leo wako na msalaba kwa mgongo, wajawaelewa ile msalaba Yesu alikuwa anatubebea, alibeba mwenyewe na akafa kifo pale msalabani. Kwetu hatufai kubeba msalaba wa aina hiyo ya mbao, lakini ile msalaba tunafaa kubeba, na jina la Bwana lipewe sifa. Ni msalaba ambao ni neno lake aliyotuachia. Anasema ya kwamba jitwikeni msalaba wangu, maana ni laini, ambayo ni neno lake. Unapojitwika msalaba ambao ni neno la Bwana, atakuwa hana uwezo wa kuenenda na wewe. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ninahisi ya kwamba leo ninaweza nikakuhubiria. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninahisi kutamka neno, ninaisikia Roho wa Bwana anainsist ninene kitu juu ya maisha yako. Haleluya. Nisomee mstari wa pili hapo Mathayo, usikie. We need the power, still we need authority. Bwana asifiwe sana. Mtu wa dunia akasema tunahitaji power, lakini power bila authority hakuna kitu.
Amen. Mstari wa pili nasema ya kwamba na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa,
Na tazama palikuwa na tetemeko.
Kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana
Kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana
alishuka kutoka mbinguni,
alishuka kutoka mbinguni,
akaja akalivingirisha lile jiwe,
akaja akalivingirisha lile jiwe. Sikia mtu wa Mungu, Akalikalia.
akalikalia.
Haleluya.
Maandiko inasema ya kwamba licha ya kwamba askari Pilato na jeshi lake wamemchukua Yesu na wakamfunga, haleluya, wakamtesa pale msalabani, wakaona ya kwamba wamemalizana na yeye, wakaona ya kwamba amefikisha ripoti yao, kile alikuwa amekuja kufanya kitafanyika. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani wakuhani wa dunia hii, watu wa dunia hii wanaweza wakamalizana na wewe, lakini lihimidiwe jina la Bwana sababu hauwezi akakumaliza. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba malaika kutoka juu mbinguni akatumwa. Haleluya. Malaika alipotumwa, kushuka kwa malaika mwenyewe kunaonyesha utukufu umefika. Kushuka kwa malaika mwenyewe kunaonyesha kuna kitu kimefanyika, maana maandiko inasema kukawa na tetemeko kubwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya ile tetemeko, maandiko inasema ya kwamba malaika akalichukua lile jiwe akalibingirisha. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuibingirisha, akaona ya kwamba hiyo itatosha, kuna kitu ingine kilicho zaidi ya kuibingirisha. Akachukua ile jiwe akalikalia. Lihimidiwe jina la Bwana. Haleluya. Kuna baadhi ya mambo yamekuwa yamekukalia katika maisha yako. Kuna mambo yamekuwa mateso katika maisha yako. Kuna vitu zimekuwa changamoto katika maisha yako. Ukijaribu kila hali, unaona ya kwamba kuna njia. Ukijaribu kila uwezalo, unaona kuna njia. Pesa zako unatumia, lakini huoni msaada wa maisha yako. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Unatoa na hata zaidi, lakini huoni msaada. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya, jina la Bwana lihimidiwe. So malaika akapata kutembea mahali pale ili wawaonyeshe ya kwamba kile ambacho walipanga kama wanadamu, walikuwa na uwezo wa mwanadamu, lakini kile ambacho nimeweka hapa ni kitu kiko uhai. Haleluya. Nimekuja nikwambie kwamba maisha yako iko na uhai. Nimekuja nikwambie nyumba yako iko na uhai. Nimekuja nikwambie kuna uhai. Zaidi ya hapo unaona ya kwamba ni kifo. Zaidi ya hapo unaona ya kwamba katika mwanadamu nimejaribu, katika pesa nimejaribu, katika ule uwezo ningetumia nimepata kujaribu, lakini ukafika mahali ukaona ya kwamba hapa hakuna tumaini. Ukafika mahali ukaona ya kwamba hapa haya mambo yamemalizana nayo, lakini nimekuletea taarifa nikuambie, bado Yesu ngali yesini. Nimekuja taarifa nikuletee, Yesu hayuko kaburini, leo yako uhai, na alifanyika kuingia kaburini. Hakuwa anaenda kaburini ni kwa sababu hakuwa na uwezo, lakini kuna kitu alikuwa ameendea. Nilikuambia pata ufahamu, mtu wa Mungu, sio kwamba Yesu ni kukufa, alikuwa amekufa, lakini aliona ya kwamba kuna kitu tunahitaji kama wahubiri wa leo, kuna kitu tunahitaji kama mtumishi wa leo, lakini hatuwezi tukakipata. Ni kwa sababu kuna mtu aliyepewa hiyo funguo katika shamba la Eden. Maana wakati mwanadamu alipoasi, Biblia inasema ya kwamba alipofukuzwa pale, aliambiwa kufa na utakufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika mipango ya Mungu hakukuwa kufa katika mwanadamu, lakini wakati alipoasi mbele za Mungu akafanyika kwamba anaweza akakufa. Haleluya. Kwa hivyo kifo kikapewa funguo. Haleluya. Katika maisha yako. Wakati kifo kilipopewa mamlaka juu ya maisha yako, maandiko inasema ya kwamba pia pale mbinguni kukawa misukosuko. Kuna jamaa mwingine ameleta kichwa, akatumwa pia akateremshwa huko duniani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa duniani tukawa tunakula na tunakunywa, lakini sababu ya ile laana ambayo ilitamkwa na Baba, sababu ya ile matendo tuliyotenda, Roho ananiambia ya kwamba ikafanya tuwepete kuwa mbali na Mungu wetu, ikafanya maisha yetu yakawa yanaweza ikakufa, na kuna mtu anaweza akatutetea. Ndoa yetu inaweza ikakufa, na kuna mtu anaweza akaitetea. Nyumba.
Nyumba yetu inaweza ikakufa na hakuna mtu anaweza akaitetea. Chochote kinaweza kikafanyika, lakini hakuna msaada. Lihimidiwe jina la Bwana, maana Yesu wakati alipoyaona haya, Yesu wakati alipoyatazama, pigia Yesu makofi mazuri, pigia mwana wa Mungu makofi mazuri zaidi. Wakati Yesu alipoangalia, akaona huyu mtoto wangu anateseka, akaona huyu mwanangu anahangaika, akaona kuna mambo yaliyochungu zaidi, ni lazima nipate kumwendea, ni lazima nimtoe pale, ni lazima nimkomboe na ile mzigo ambao umeshindikana, ni lazima nimkomboe na ile mateso ambayo imeshindikana, ni lazima nikuje mwenyewe ili nikapate kumfungulia pale ambapo amefungiwa, pale ambapo amewekwa. Lakini Yesu akaelewa, haleluya! Mbingu ikaelewa kana kwamba mamlaka ya kifo yule ako nacho ako katika makaburi, haleluya. Kwa hivyo ni lazima Yesu ashuke mpaka kaburini aende funguo ya mauti, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Funguo ya mauti ilikuwa kaburini, na usipoingia kaburini haungeichukua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa funguo yako ya maisha iko mahali hapa kwa kanisa, usipoingia kwa kanisa huwezi ukaipokea. Haleluya! Isipokuwa mambo yako mazuri inaweza ikapatikana katika kanisa. Usipoingia katika kanisa, itabakia kuwa ngumu kwako kutendeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Yesu akaja akaelewa kama Mungu, haleluya, ni lazima nifanye ishara ambao wao watu wataona ya kwamba mahali wanajua ya kwamba mtu akipita hapo amefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kana kwamba ilikuwa ni lazima Yesu akufe ndipo afike makaburini, hapana. Lakini kwetu, baba yangu alienda na nikajua yeye tumemalizana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu najuaje? Mtu akifa yake imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kama mwanadamu unaelewa ya kwamba baada ya kufa hapo hakuna tumaini lingine, baada ya kufa hapo hakuna msaada mwingine. Yesu akajua hapo ndipo mwisho wa mwanadamu, na ndipo nimwonyeshe ya kwamba kuna mahali pengine, kuna njia ingine, haleluya, yaani kuna maisha ingine, haleluya, yaani kuna kitu kingine baada ya kufa, haleluya, kuna maisha mengine baada ya kufa. Ilikuwa ni lazima apate kukuja akufe vile tunajua na apate kufufuka, haleluya, ili ninapokuambia ya kwamba hata ukifa leo kuna uzima wa milele, hata ukiondoka katika dunia leo kuna maisha mengine yanakungojea. Usiharibu maisha yako leo ukidhania ya kwamba hapo ndipo mwisho. Hata mahali watu watakapoona ya kwamba hapo ndipo mwisho wa mwanadamu, kuna mtu mwingine anaweza akakuja na akaleta ripoti ingine. Haleluya! Tupigie Yesu makofi mazuri. Haleluya! Yesu akiwa kaburini, maandiko yanasema ya kwamba malaika akashuka, akaona ya kwamba kuna jiwe limeekelewa. Yesu amefufuka, lakini kuna jiwe. Maisha yako yamefufuka, lakini kuna jiwe. Maisha yako yako na roto mazuri, yaani maisha yako yako mahali pazuri. Uliolewa na mwanaume mzuri, ulioleka nyumba nzuri, lakini kuna shida, kuna laana inayokufuata, kuna neno inayokufuata. Unajaribigi kuolewa, lakini ukoo wenye umetoka kuna mawe iliwekwa pale. Ukijaribu kuinuka, ile mawe imekufunika. Yaani mawe ina maana ya kwamba maisha yaliyo limita. Yesu licha ya kwamba amefufuka, lakini Roho ananiambia malaika aliona hii mawe, hauwezi ukaipumua ukiwa ndani, lazima ukuje pande ya nje. Haleluya! Yesu mwenyewe Akatoka nje. Haleluya! Ninajua ya kwamba uelewi haya maneno. Yesu mwenyewe ndiye alitoka nje akaiondoa ile jiwe, na nipaonyesha wale wasikari, yule ambaye mnasema ako hapa hayuko hapo, nimeshatoka. Akatoka ikaikalia ile mawe. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa, ili awaonyeshe ya kwamba kile mlidhania ya kwamba mmemaliza, hamukuwa mmemaliza. Nimekuja nikwambie mtu wa Mungu, it doesn't matter what you see, it is doesn't matter what they say, but what the Lord is saying for you, it is what it matters alone. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ruhusu neema yako yaongee, ruhusu wanadamu waongee, ruhusu wanaokutazama waongee, lakini uelewe ya kwamba lile neno lina matter, yaani lile neno linamaanisha ni ya Yesu pekee. Haleluya! Haufai kuvunjika moyo ni kwa kile wanadamu wanakuambia, haufai kuvunjika moyo kwa vile watu wanakusema, lakini jiulize ama muulize Mungu, unasema nini kuhusu maisha yangu? Waliona mwisho wangu, hawakujua ulinisaidia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akaikalia ile mawe, yaani malaika akaikalia mawe, awaonyeshe ya kwamba kuna tumaini lingine, lakini sababu mwanadamu sio wa kushindwa haraka. Haleluya! Mwanadamu sio wa kushindwa haraka. Atakapo kujaribu na hii aone ya kwamba hiyo alikuvunji moyo, atajaribu na lingine, lakini kama alishindwa ya kwanza, atakushinda. Utawashinda wote, utashinda vita zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ukoo wa kwenu, babu yako ama ni nani aliyenena neno na likamakia, maana laana ni neno iliyonenwa na aliyenena akaenda. Haleluya! Lakini leo nimekuja nikuambie ya kwamba baba anaweza akanena ama mtu yeyote anaweza akanena laana na apate kuondoka, lakini kuna yule aliye zaidi, yaani anaweza akaja na kukufungua katika hizo maneno. Kuna yule anaweza akaja akakutoa katika hiyo hali. Walisema ya kwamba kwenu maisha yako itakuwa ikifika hapa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hujawahi jua kuna mtu anaweza akaolewa, kuolewa, ameolewa vizuri, apate mtoto wa kwanza vizuri, apate wa pili vizuri, apate wa tatu vizuri, lakini kabla ya hapo mume wake amuhesabie makosa. Bwana asifiwe sana, arudishwe kwa. Ni kwa nini imefanyika hivi? Roho za kwetu huwa zinaongea hivyo. Utaolewa na utarudi, na utarudi peke yako, utarudi ukiwa na mzigo ambao utaleta mahangaiko kwa maisha yako. Unafikiria kulea watoto watatu ni rahisi? Kama niko na wawili na nasikia kama mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kupata hao watatu, shida yako ikaanzia pale. Kwa nini? Mizimu ya kwetu inaongeanga hivyo, hapa hakuna kuolewa. Bwana asifiwe sana. Na sababu ilisema hakuna kuolewa, nimekwambia hivyo, ikaongeza mzigo mwingine, utahangaika. Na sababu hauwezi ukahangaika peke yako, lazima kuwe na kile kinakuhangaisha. Lihimidiwe jina la Bwana. Ni lazima ikuongezee mzigo, ndipo mahangaiko ipate nafasi. Lakini ninalitukuza jina la Bwana. Haleluya. Maana malaika alipoona mwisho wa mwanadamu, mawe iliyo kubwa ya kufunika kaburi, yaani hapo katika ukoo wa kwenu, sitaki kujua ni mawe gani iliwekwa, sitaki kujua ni neno gani iliwekwa, Lakini nimekuambia leo, malaika anashuka pale na anaenda kuliondoa ile jiwe, na ndipo mamlaka ionekane ya kwamba imechukua mkondo mpya apate kuikalia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuikalia ni authority. Ndiye mimi ndiye niko na mamlaka sasa. Hauwezi ukaichukua hapo nimeikalia. Bwana asifiwe sana. Uirudishe. Haleluya.
So tukasoma habari
Shikilia hapo.
ya jamaa anaitwa Isaka. Maandiko inasema ya kwamba roho za ukoo
zikawa zinamwandama. Sikia mtu wa Mungu.
Kukawa na njaa katika ile nchi, na ile njaa ilikuwa katika ile nchi ikawa iko mara double
kuliko ile ilikuwa wakati wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu wa Mungu, tembea na mimi.
Kukawa na njaa, na ile njaa ikawa iko zaidi ya ile ilikuwa wakati wa baba yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kukawa na shida kwa maisha yako, na ile shida ikawa imepita ile watu wa kwenu
wanapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Ndio, kwa kwetu
kuna kuanga na mashida. Haleluya.
Lakini hii shida
iko zaidi. Nimekwambiaje?
Shetani anandapo watu wa kwenu hawaolewi,
wakiolewa anarudisha.
Lakini akaongeza mzigo wengine, ukapata watoto ambaye
hawana baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini lihimidiwe jina la Bwana, sababu Roho wa Bwana anasema ya kwamba licha ya kwamba kuwa kuna njaa imekuja double portion katika wakati wa Isaka, Bwana akamtembelea mahali pale, akamwambia, "Ndugu yangu, usithubutu kutoka hapa, maana kuna kitu nataka kunena na wewe, kuna kitu nataka kutenda na wewe." Sikia mtu wa Mungu, haleluya. Ninajua ya kwamba unaniambia, "Mchungaji, sio wewe wa kwanza kunihubiria." Ninajua unaniambia ya kwamba haya maneno nimeyasikia mara mingi, ya kwamba nitabarikiwa, ya kwamba nitaenda mbali, ya kwamba nitasonga, lakini niko na taarifa mpya. Nikuambie, hao walikuambia, sijui walikuwa wameketi wapi, na sijui walikuwa na connection gani na Mungu. Ile sauti nimekuletea ni kwamba Mungu mwenyewe amemwambia Ibrahimu, "Uzao wako utakuwa kama nyota za angani."
Haleluya.
Lakini huo uzao wake, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana, akazaa Isaka na nani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Isaka na Ishmaeli. Sasa watoto wawili ndio ulikuwa unaniambia niangalie nyota za angani. Mungu hukuangi serious. Ni Ibrahimu anauliza hiyo swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikakuja kwa mtoto wake sasa.
Maandiko ikasema, akamwambia the same word, uzao wake
utakuwa kama nyota za angani.
Sikia mtu wa Mungu, licha ya kwamba alikuwa ameongea na baba yako, licha ya kwamba hili neno lilikuwa limenenwa kwenu, kuna njia mpya tumekuja nayo, kuna authority mpya tumekuja nayo. Unaweza ukawa uko na authority lakini hauna power.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Uko na authority ndio, lakini hauna power. Leo mahali hapa nimesimama, niko na cheti cha askari. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani niko na cheti ambacho kinatokana na government ya Kenya kusimama mahali nimesimama, lakini licha ya kwamba niko na hicho cheti, hakijanipea power ya kunena uponyaji. Haleluya. Kimenipea authority tu ya kuhubiri, lakini hakijanipea power ya kuponya.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu akaelewa ya kwamba mitume wako na cheti, haleluya, maana wamekuwa wakitembea na yeye, wanaelewa zile mbinu alikuwa anatumia, wanaelewa vitambaa alikuwa anatumia, haleluya. Lakini zile vitambaa, nimekuja nikwambie, ziko na shida, sababu hazina power, haleluya. Unaweza ukawa uko na kitambaa ndio hii, lakini kikupea hakina power, haleluya. Inakupea maji ndio, lakini hata nikikupa ile maji haina power. Iko na Authority peke yake, lakini haina power. Ile kitu tunahitaji ni nini? Tunahitaji power ambaye leo Yesu amepata kufufuka katika kaburi na akatuambia ya kwamba wanangu, ninataka kuwatuma ya kwamba wanangu, nimekuja na ripoti njema. Mulikuwa na authority ya kuhubiri Injili, lakini ile Injili nimekuja nayo, nimekuja niwaambiaje? Ninaenda kuwapa power, yaani naenda kuwapa mamlaka iliyo zaidi. Mtakanyaga nge, lakini haitawadhuru. Mtapita katika mipaka ya kibinadamu, lakini haitawafanyia kitu chochote.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe kitambaa yangu ya mwanadamu zinakuanga na limit. Lazima urudishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado ni injili. Ukiendea uko unaendea, ni lazima uirudishe. Si unaona amerudisha. Bwana asifiwe sana. Na maana chochote utakachopewa na mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Unless upokee kwake Mungu. Haleluya. Pia Mungu asiwezi zikawa na limit, lakini za wanadamu ziko na limit. Isaka ananiambia ya kwamba alipozaliwa na akaambiwa na Mungu, nitakubariki, uzao wako utakuwa kama nyota za angani.
Lazima ujue huyu jamaa alikuwa na shida. Bwana asifiwe sana. Ndio uone roho ya ukoo. Baba yake alisema mama yake. Bwana asifiwe sana, ni sister yangu. Mke wa Ibrahimu alikuwa anaitwa nani? Eh? Sara.
Ibrahim aliangalia
Akaona urembo. Bwana asifiwe sana. Wa mke wake.
Akajua ya kwamba
Hapa nikisema huyo ni mke wangu, nitauawa na aende. Ile kitu mzuri. Hapo hiyo information alikuwa sister yake. Bwana asifiwe sana.
Akasema huyu ni sister yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo asiuawe ni kwa ajili yake. Sikia mtoto wake. The same case, mke wake
Akasema ni sister yake. Hiyo sio laana, ni nini? Bwana asifiwe sana. Hata yeye anataka watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna vitu zingine uzuri tunaweza ukawa nayo ya kutoka nyumbani kwenu lakini sababu ya ile roho ya huko inakuandama,
kuja Nairobi, inakuambia ya kwamba ukiwa huna power hautakaa. Bwana asifiwe sana. Na ukikaa utakaa mateso kama ile iko huko.
Ulitoka nyumbani uko Nairobi, lakini mateso ni yale yale.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata afadhali ya nyumbani ndio warudi nyumba. Pia Nairobi mwezi ukija landlord ni huko. Mwezi ingine ukiisha watoto ni hao wanahitaji kula. Ukienda mahali ulikuwa unafanyia kazi kumebomolewa. Yesu asifiwe sana. Yaani
Baba yako vile alikuja Nairobi akarudi nyumbani bila kitu. Mama yako vile alikuja Nairobi akarudi nyumbani bila kitu. Nimetangaza kwako, hautapitia hiyo njia. Lazima mambo mapya yafanyike kwa maisha yako, lazima utofauti uonekane. Inawezekana waliokutangulia
haujawahi ona mwangaza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiulizana, yaani umekaa comfort zone ya kwamba nimetulia tu hapa, muda wangu wa kuzeeka nizeeke, nirudi Nairobi, nirudi manyumbani, nimekataa. Haleluya! Salimia mtu mwambie nimekataa. Haleluya! Yaani uko tu hapa Nairobi, unangojea uzeeke kama kawaida, urudi nyumbani kama kawaida. Hai, hapana. Maisha ya kawaida kataa kwako, maisha ya kawaida sio ya kwetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu uliniambia ya kwamba utaibariki baba yangu, ulikuwa umemwambia utanibariki, na akaondoka.
Hata ile kisima alikuwa ameshiba, ameziba.
Eh. Ameshiba.
Mwambie hii Kiswahili inakuwa tatizo na mimi. Ile kisima alikuwa
Ameshiba.
ameshiba.
Ameshiba. Kushiba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ikawa pia imefunikwa.
Kabla nikue, kuna neno wazee wa mtaa walikuwa wanatumia, hata leo nafikiri halijaisha.
Ngoi mangani mamutia. Bwana asifiwe sana. Ngoi timangani, yaani mchezo sio kwa miongo
Ya babu.
ya babu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mutia ndio babu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So mchezo sio kwa miongo yake, lakini ile miongo nilipata ikiisha, sasa hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niko na imani hivyo, alikuwa anapea watu miongo, mimi sitawapea miongo hiyo, lakini niko na kitu kingine ya kuwapea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, ambacho hakitachezewa. Walisema mchezo sio kwa hiyo miongo, na ikachezewa ikaisha, lakini ile kitu niko nacho, kile kitu nimebeba hakitaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo, Isaka akaelewa ya kwamba hizi visima zilikuwa ni kwa ajili ya baba yangu, lakini zilipata kufunikwa, lakini akaanza kuchukua moja kufuata lingine. Haleluya! Sikia, amekuja mtu aliye na Yesu, amekuja mtu aliye na Mungu. Mtu wa Mungu, ukiwa na Mungu, kile ambacho utakachoenda kuanzisha,
Bwana asifiwe sana.
Kile ambacho utaenda kushika na mikono yako, wa kwenu walishika, kilishikwa na mtu mwingine na kikamponyoka, lakini nakutabiria ya kwamba hakitaondolewa kwako kwa njia yoyote watakaotumia. Nimeweka heza na nikatangaza ya kwamba lazima utapenya, ni lazima utatoboa katika hizo mizimu.
Amen.
Haijalishi zinaongeanga namna gani hizo mizimu, haijalishi mipango yao ni gani.
Lakini yule Mungu ambaye tunaabudu katika haya madhabahu, ambaye siku ya leo alifanya Yesu afufuke, ameketi katika mkono wake, yaani ameketi pamoja na yeye, huyo huyo Mungu, ninatangaza vitu zako ambazo zilizikwa pale kale, chochote wamewahi zika, ni ndoa yako walichukua kazika, ni kazi yako walizika, ni nini walichukua kazika. Nimekuja nikutabirie ya kwamba inaenda kuchipuka tena, inaenda kuchipuka tena, inaenda kuonekana tena, na itakuwa ile ya jana, maana kutakuwa na ushuhuda
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya kwamba kile nimeshika sio kile wanaweza wakashika. Baba yetu ni moto na mwezi wakashika moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajaribu kwa njia zozote kuona ya kwamba wamemalizana na hilo jina Yesu,
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
lakini licha ya kujaribu vile wataimaliza, hivyo ndivyo ilipata kuenea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilipata kujulikana. Maandiko inasema ya kwamba wale wasikari waliendea wakuu,
Wakawaambia ile kitu ilikuwa imesemekana. Huyu jamaa walienda asubuhi leo, hii pesa hawakwenda kesho, ni leo. Walienda leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaambia wakuu, huyo mtu mlizika
Hayuko, ameenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo mtu ameenda, ametoka.
Askari
Wameenda wakiwa wamenyenyekea, wakaambiwa "Nyinyi hamjui kile kinaendelea, msijaribu kusema ametoka."
Wakapewa pesa
Bwana asifiwe sana. Soma hapo, tumeruka.
Wakapewa pesa ili waseme Yesu
hajafufuka.
Wanafunzi wake walikuja
wakamuiba, wakaenda na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umeenda ukitetemeka, ukidhania nimekosa kazi, unaambiwa hata waje hiyo kazi unadhania imepotea. Shika pesa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini upewe pesa? Usijaribu kusema ile kampuni ilikuwa imeniajiri imeisha. Sema hiyo kampuni iko nilipo nimepewa. Bwana asifiwe sana. Kupisha
mbaya.
Sababu gani?
Kulikuwa na maneno alikuwa pale. Askari wakapewa pesa waseme Yesu hajafufuka. Hata leo kuna watu wanajua na kuna watu wanaamini
ya kwamba Yesu tangu asiku hajawahi kufufuka. Aliibwa na hajulikani alienda wapi. Ni nini inaweza ikafichwa hii Kenya? Bwana asifiwe sana. Achana na hiyo Uyahudi. Nini inaweza ikafichwa hii Kenya?
Lakini wakasema ameibiwa na wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini maandiko inasema mahali ujumbe wangu ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimebakia na dakika 2. Mahali ujumbe wangu ulikuwa, ndipo tuende nyumbani. Nao mstari wa 17, walipomwona wakamsujudia, lakini baadhi yao wakaona chaka. Sema chaka. Bwana asifiwe sana. Ukawa uko na authority, lakini sababu hauna nguvu, chaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu, kuna maandiko ilisomwa kwa harusi yangu, iko I think Mathayo. Bwana asifiwe sana. Inasema Yesu na akaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo. Hiyo maandiko naikumbukanga sababu ilisomwa kwa harusi yangu. Na Mchungaji Kafua, Mungu ambariki sana, aliniletea kitu haiwezi ikaisha. Ikasema Yesu akawaambia na tuvuke ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakiwa katikati, bahari ikachafuka. Bahari ilipochafuka, mitume wakaanza kuona chaka. Bwana asifiwe sana. Mitume wakaanza kuona shida, lakini Yesu alipotokea akatuliza dhoruba. Alipotuliza dhoruba, jamaa mmoja alikuwa na kiherehere mingi kama mimi. Bwana asifiwe sana. Anaitwa Petero. Akamwambia Yesu, kama ni wewe niambie nikuje. Sikia. Yesu akamwambia kuja. Petero akaenda step ya kwanza, step ya pili, ikienda ya tatu akaangalia, gari yangu ni ile nimeacha huko. Najua mtoti ilikuwa ya Petro. Gari yangu ni ile nimeacha huko, na Yesu ni yule pale. Hapa nimesimama ni maji, niko juu ya maji. Kuanzia pale akaanza kuzama. Yule mchungaji akaniambiaje, ninajua kweli kunaweza kuwa kuna wachawi. For your information, walikuwa mpaka kwa hiyo harusi. Wana waongopa, sinajua wananiangalia, walikuwa kwa hiyo harusi yangu au wachawi, lakini zawadi sawa siku nilikia. Bwana asifiwe sana. So unaweza kuwa unajua wachawi wa kweli, unaweza kuwa unajua yule anatesanga maisha yako, lakini shida itaanza tu ile siku utamwangalia uingiwe na chaka. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambiaje? Kuna adui yako Anayeyatesa maisha yako, mkikutana na yeye unaanza kutetemeka. Nimekuambia kuanzia leo,
Ukikutana na yeye akimwangalie na macho makali,
mtazame vizuri,
yeye mwenyewe aone haya, atajua vitu zake, hakuna kitu zimefanya. Bwana asifiwe sana.
Usiwahi ruhusu
hata lini hata wapi adui yako aone machozi yako. Bwana asifiwe sana.
Hata kiatu ikiwa imeinama,
Jaribu ukikutana na yeye usifanye kwanza unajikuna apite asione vile unaenda kiatu ikiwa imeinama. Bwana asifiwe sana.
Yoyote ama kitu chochote ambacho huwa kinaumiza moyo wako,
Bwana asifiwe sana.
Ukikutana ama ukifika
katika hiyo place, react ni kana kwamba hakuna kitu imetendeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata kama kwa nyumba yako
kuko na shida ya aina gani. Bwana asifiwe sana.
Unaangalia kale
kanameremeta. Bwana asifiwe. Unavaa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatokelezea na hiyo. Bwana asifiwe.
Yaani ufunike macho yao waone ya kwamba sio vile
wanakuvamia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hii mambo ya kuonyesha adui machozi yako
ndio inafanya aendelee kushangilia.
Na mambo ingine ya hii mtandao.
Hizo watu wamekuwa na upuuzi mingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mbaya, sio mbaya, lakini kidogo kidogo tu nika kitu nakufa unaposti niombeeni, na ni wachawi wako pale, serious, wachawi wako wakuombee. Au mama yako ni mgonjwa, mama yangu ako kwa hospitali, muombe. Huo ndio wanaendelea kumfinyilia. Nikiona hiyo picha hata kama iko kwa ndugu yangu na iblock. Bwana asifiwe. Nisione ati anasema mama yake ni mgonjwa. Kwake ndio mgonjwa, wangu sio mgonjwa. Na sababu ni kwamba kwa mtandao lazima tublock. Bwana asifiwe. Vitu vingine wapendwa, tuwe na nini? Sio kila kitu unaposti huko. Bwana asifiwe sana.
Hata kama umepigana jioni kwa ndoa yenu, posti pale.
Hakuna kama wewe. Si wewe unajua vile namaanisha. Hakuna mtu mjinga kama wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani unafunika macho ya adui
kwa kitu kingine. Si mambo ya siku hizi sijui amekaa aje. Na unaposti kila. Bwana Yesu asifiwe sana. Bana, tutoke hapo hapo. Yesu sana. Kaungonjwa kako kaa nako kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Hizi tu vitu kidogo kidogo sisi ndio tunazipea a big priority wakati tumezileta kwa maandiko. Bwana asifiwe sana.
Uko na hitaji ndio, lakini hawareact
ni kana kwamba wanataka kusaidia, achana nao. Bwana asifiwe. Sio lazima ushinde ukitutangazia. Tangazia Mungu. Bwana asifiwe. Mungu ndiye anajua suluhu ya maisha yako.
Mungu ndiye anajua kile unakipitia na ako na jawabu lako. Yesu akafufuka siku ya leo, kaambia mitume, msiwe na shaka. Shaka inakufanya urudi nyuma. Nakwambia yule mtumishi aliniambia usifike mahali uone hii shida ya hii ndoa yangu inaweza kuwa ni watu wa nyumbani wanaishughulikia. Waza Yesu ndiye ako na. Kwa hiyo shida yako ambia Mungu, wewe ndio unajua.
Bwana asifiwe sana.
Mungu wewe unajua, na hakika hatakosa kujua. Hauwezi ukamjua ukamwambia yeye anajua.
Chanzo cha mateso yako, aruhusu uendelee kukaa katika ile mateso. Ukiaminika kwake, ataaminika kwako. Ukiaminika mbele zake, hakika. Yesu anamwambia, Baba, nimekutukuza hapa duniani, imefika zamu yako ujitukuze. Bwana Yesu asifiwe. Mikate na samaki zikafanyika mingi. Ombi ya Yesu. Hakuomba Bwana Baba yetu tuongezee mikate hii ifanye ikuwe ndabu, ongezee samaki zifanye zikuwe ndabu ama zikuwe maelfu. Hapana, Baba aliinua tu, nimekutukuza hapa duniani, jitukuze. Inua hiyo hoja yako mbele za Bwana, usiinue mbele za watu. Shida ikuinua mbele za watu. Nikawa najiuliza tu kimoyo moyo, kwani siku hizi Mungu amekuwa na simu? Kama kuna mtu anajua kama Mungu ako na simu jamani? Ndio. Yaani napitia Mungu najua na unatuandikia na unaposti. Bwana, siwaambie Mungu. Niko mlimani maombi. Unatutumia hiyo picha. Sasa inatuhusu na nini? Tumeenda kuomba na shida zako. Hata wachungaji mnafaa kuwa na adabu saa zingine. Dakika ngoku milimani.
Bwana asifiwe sana. Wewe umewahi wewe rafiki yangu pale kwa mtandao umewahi ona nikiwa nimeenda milimani? Si ati siendagi. Ile utawahi ona nimepost kitu kama hiyo.
Bwana asifiwe. Hiyo ni benefit yangu. Sasa najulisha watu wafanye nini? Hii kujianika kila mahali, kujianika tu, kujianika tu. Bwana asifiwe sana. Kidogo kidogo umepungukiwa na pesa. Ile shida yangu ya macho imeanzia, mniombee wapendwa. Sasa sioni pesa kwa mfuko wangu. Bwana asifiwe. Sasa kama ni shida ya macho yako, usikae na shida yako. Bwana asifiwe. Ama uende kwa Mungu mueleze. Macho yangu iko na shida, sioni pesa kwa mfuko. Nifungue macho nione pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uimarike kiroho na uache kupea adui chance ya kushangilia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote wanaojua yale unapitia, lakini ukitupostia pale
tutaelewa tu yale unapitia.
Kidogo kidogo ndio imekosana, imepostiwa. Sijui kumeenda, umepostiwa.
Mtu anaendelea kushangilia.
Lakini ungebakia tu ukiwa umenyamaza.
At least tupostiane tu ukinunua kanguo kampya. Bwana asifiwe sana. Itakuwa better. Kama iwayo. Hiyo ni Kigiriki najua leo. Yaani wasikie hivyo. Lakini wasijue yale unapitia.
Wasijue ile miaka
imechukua ndio ununua haka kampya. Bwana asifiwe sana. Lakini ukipata haka mpya post. Hiyo nimekuruhusu. Lakini mambo ya kulialia, achana na hiyo kulilia huko kwa nyumba. Ukitoka nje, toka kama unacheka. Wewe hujawahi ingia kwa ndoa ya couples wanajua hii maisha ya. Bwana asifiwe sana. Unapata walikuwa wanapigana. Lakini ukibisha, unapata ni kama alikuwa amemkamata amwekelee kofi, lakini anajifanya alikuwa anampanguza nini. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kama usinaelewa hii maisha.
Saa zingine mnafunikana vitu zingine. Ndio zinafanya adui aendelee kukufinyilia zaidi. Lakini ile siku atakosa kuelewa kesho, jana yako ilikuwa aje,
hatachungulika na kesho yako. Bwana asifiwe.
Lakini akijua kesho ule mshale alirusha ulifanikiwa, juu ameona ukilia.
Bwana asifiwe, ataongeza ingine.
Lakini akiona ukicheka,
anajua itafanikiwa.
Lakini unacheka, lakini moyo
Na penye umeumia. Bwana Yesu asifiwe sana. At least adui asipate clue yoyote na maisha yako. Utabakia kuwa mshindi. Bwana asifiwe sana. Lakini ukianza chaka huko, umeenda kampuni, umekupostia kila kitu chaka. Hiyo itafanya wapokee nguvu zaidi ya kupigana na wewe, watapokea uwezo zaidi wa kukupiga vita, lakini wakikosa, Bwana asifiwe, waone ni shida, lakini wanaona ni kama inakupendeza. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja akanioni jana nikiwa mahali pengine, nilimwambia mimi hakuna soda sikunywangi. Niambia hapana, wewe na wewe umejiangusha sana. Kuanga na mipaka. Semanga muuzaji uko na Coke? Hapana, hiyo hakuna, ile imebakia. Leta hii iko sawa na kunywa. Hapana. Mwambie enda unitafutie Coke ndio nilikuwa nahitaji. Kuwa na specific na wewe mwenyewe ujielewe. Sio kile imekuja mbele yako hiyo ni yako. Bwana asifiwe sana. Tumisha hata ukiomba gari, omba gari unaeleza Mungu unakaa aje. Basi sijui kama unajua ile za gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio nipe gari yoyote tu. Ile itakuja. Bwana asifiwe. Nipe huduma yoyote tu. Nipe mume yoyote tu. Hapana. Bwana, set your standard. Kitu moja niwaambie siri. Wale wako na matumaini ya kuanzia family kesho. Bwana asifiwe sana. Niwapee siri, niwaambie siri kidogo. Wakati nilikuwa natafuta huyu. Bwana asifiwe sana. Ndipo haikufanya nianguke kwa mikono ya wale sio, nilikuwa nimeset standard yako. Unaona color yake? Bwana asifiwe sana. Vile siwezi kuitoa kamera ikuangalia. Nilikuwa nimeambia Mungu ile color nahitaji. Ile size nahitaji nilikuwa nimesema. Bwana asifiwe, sio ati nahitaji kuoa Mungu nipe mwanamke. Wanawake ni wengi. Lakini kuna ile unahitaji. Pia kwa wanaume unaweza, si uliniambia ulikuwa unahitaji mtu hana pesa. Imagine nilikuwa nimeajiriwa kwa kampuni nzuri na nikafutwa sababu maombi yake ilikuwa tu anahitaji mtu ako na pesa. Anahitaji mtu hana waanze kutafuta. Sasa ikabidi nifutwe tu ndio nianze kuhangaika nikutane nikihangaika. Zile kitu nimeeleza Mungu ni hii na yeye akaeleza tu vile vile anataka. Hao wanaweza fanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Eleza Mungu hoja ya moyo wako, isifike mahali hata ikikawia aje umbadilishe. Bwana asifiwe sana. Kama boma ingine juu kuna wasichana inaandikwa mbwa kali. Baada ya kuona wale wasichana waolewi, unapata imeandikwa there is way. Ile gate ilikuwa imeandikwa mbwa kali, unapata imeandikwa there is way. Yaani kuna njia hapo katikati. Usibadilishe elimu yako sababu ya kuona Mungu amechelewa. Hiyo ni kuona chako. Kaa na elimu yako na uwe na udhabiti na maombi yako uendelee. Kama ni sadaka itolee, hiyo ndio unahitaji. Bwana asifiwe sana. Hicho ambacho unaona. Sasa vitu hizo wakati mlikuwa umetoka tumesema tujifundishe kufanyia nyumba zetu ibada. Kama ni watoto wetu tunawatolea dhabihu. Hiyo urithi wa mbingu ubakie kwao. Mambo ya pesa yetu kutumia kwa mahospitali, hapana, tukatae. Ukitaka kujua tofauti ya mtu anatoanga fungu la kumi na sadaka ya shukrani, utaona huyu mtu anapendeza zaidi, lakini hana pesa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Sadaka ya shukrani anatoa kwa nyumba yake, basi ulinzi wa nyumba inaendelea.
Nyumba iko na afya, lakini sababu hawekei zile pesa ulinzi asipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani mchungaji umeenda sana? Hapana, rudi kwa maandiko yetu kwa mstari wa 18. Hata nilipita mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. So Yesu ndipo afanye wa mitume wake sasa. Baada ya kufa na kufufuka, amekuja kuwateua. Bwana akakupe mamlaka, Bwana akakupe uwezo.
Amen.
Imetangaza baraka za Bwana katika maisha yako. Wewe usiwahi fika mahali uone shaka. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumtukuza Mungu, naye atajitukuza juu ya maisha yako, naye atajichukulia sifa kwa maisha yako. Simama na miguu yako. Nenda mbele za Bwana, kamwambie mchana wa leo umekubali, kamwambie mchana wa leo unamhitaji kwa uvuvio. Kuna baadhi ya mambo yalikuwa yamekufa, lakini anapofufuka akafufuke pamoja. Bwana Bwana Bwana, kubalike mbele zako.
Bwana wa mabwana, kubalike mbele zako.
Nasema Bwana wa mabwana, nikubalike mbele zako.
Bwana wa mabwana, nikubalike mbele zako.
Naimba Mungu wetu leo, kubalike.